Serikali imejaribu kuangalia kila mtaa angalau hiyo hela ifike, tupate kitu ambacho kitachechemua biashara kwenye eneo husika. Sisi Temeke 10% tuna bilioni 9.4. Sio hela ndogo, ni hela nyingi sana. Hiyo hela ikishuka ikafika vizuri kwa walengwa na walengwa wakawa na discipline ya kuzalisha, tuna uhakika ndani ya muda mfupi biashara zitakuwa na maisha ya watu yataboreka. Kwa hiyo la kwanza tumeliboresha, hivi vikundi vimepewa mafunzo. Baada ya kupewa mafunzo vimekaguliwa tayari.
Bilioni 9.4 ni pesa nyingi. Vijana hawa wana ni katika sekta gani hasa mnatazama?
Kuna sekta ambayo ningependa safari hii wasomi nao waangalie. Watu wa VETA, mmesoma, mmemaliza, mna ujuzi. Kwa nini nyinyi msijiunge pamoja wenye taaluma fulani, mje kwenye 10% mpate mitambo kufanya hizo kazi zenu? Tuna mfano mzuri sana wa madaktari mwaka juzi walikuja wakaomba vifaa tiba vya milioni 200. Sasa hivi wana polyclinic kubwa ya madaktari bingwa iko pale Chang'ombe, na bado wana uhitaji, wanataka kuexpand kuwa na hospitali kubwa. Ule ni mfano mzuri sana ambao mimi ningependa vijana wasomi kwa taaluma zao wazitafsiri kwenye uhalisia, kwa taaluma yao wanawezaje kwenda kujiajiri kuliko kusubiri kuajiriwa. Kama wewe daktari mnajiunga, mnakwenda. Nyinyi mliosoma sheria mnajitengeneza law firm yenu safi, mkaitengenezea mipango mkaenda. Nyinyi mliosoma civil engineering mkasema mnaanza na class, mnatengeneza barabara za TARURA, mnakuja mnatengeneza andiko lenu vizuri, mtakwenda. Mimi nadhani hii sekta hii ya wasomi hawajajipambanua vizuri, wanaweza wakasaidiwa sana na hiyo 10%.
Mwaka jana wilaya ya Temeke ilitajwa kuongoza katika ukatili wa kijinsia. Hili ukiwa kama mkuu wa wilaya, kwa kiasi gani umeweza kulifanyia kazi?
Sio mwaka juzi tu, mpaka mwaka huu tena, sio jinsia tu, mpaka unyanyasaji wa watoto. Kwa nature ya Temeke jinsi ilivyo na mazingira yalivyo, eneo kubwa tunapaswa kuwekeza ni kwenye elimu. Toka tumeanza kuwekeza kwenye elimu, kuambia viongozi wa dini, serikali za mitaa, tuna polisi kata na polisi jamii, ulinzi shirikishi, kwa kiasi kikubwa sana baada ya jamii kuelewa na hata matukio ya kihalifu mnaona yanapungua. Mlikuwa mmezoea kusikia panya panya road Temeke, sasa mnaona hawapo. Ilikuwa ukikatiza Mbagala lazima mtu akukwapue simu, ukienda unarudi bila simu. Leo vitu havipo. Sio kwamba haya mambo yamekuja tu, hapana, elimu imetolewa na wenyewe sasa wanaanza kuelewa namna bora ya kuishi kama binadamu wenye.